Ujumbe wetu tutakao kuwa nao na kichwa kinasema kukabiliana na upinzani au kukabiliana, namna ya kukabiliana na kile kinachokupinga au nguvu zinazokupinga au kukabiliana na nguvu za upinzani. Namna ya kukabiliana na nguvu za upinzani, nguvu zinazokupinga. Fungua ile Mathayo 16 ule mstari wa 18. Mathayo 16. Mathayo 16. Mathayo 16 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haitaliweza, wakati mwingine unaweza ukasema, au haitaipinga kwa maana nyingine. Sasa tukiangalia haraka haraka kwenye hii mistari, anaposema milango ya kuzimu haitaiweza, anamaanisha nini? Na hili jambo lina umuhimu gani kwetu? Sasa ukisoma huu mstari vizuri sana ndani, unaona wazi kabisa kwamba kama anasema milango ya kuzimu haitaweza kupambana, haitaweza kupambana, kupigana, haitaweza kukabili hili kanisa ninalolijenga. Sasa njoo tuchukue picha tu ya kawaida tunapozungumza habari ya milango. Chukua milango tu ya kawaida ambayo tunafahamu, mageti. Wote tunajua kazi ya mlango au geti ni nini, si ndio? Kwa lugha rahisi ni kwamba hatutumii milango kushambulia, si ndio? Hatutumii milango kushambulia. Kwa sababu hiyo hata kuzimu pia hawatumii milango kushambulia. Lakini unaona kwenye huu mstari anatuonyesha kwamba milango huwa inashambulia. Sasa alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anasema milango haitaweza kushambulia? Alimaanisha nini alipokuwa anasema milango ya kuzimu haitaweza? Kwa Kiebrania hili neno milango ya kuzimu, milango ya kuzimu inasomeka polai hadu au polai hadu, na ina maana ndio kile kitu ambacho nilikuwa ninakueleza, ninasema yaani ukitaka uelewe Biblia kwa upana wake inavyosema, ndio maana ukimsikiliza rabi yoyote wa Kiyahudi analifundisha neno la Mungu, kuna vitu utabisha. Sasa mimi nawasikiliza sana, na wewe unaweza ukafanya hivyo. Yaani ukiwa unamsikiliza kuna vitu utabisha, utasema neno la Mungu haliko hivyo, huyu anaongea mambo ambayo hayapo. Lakini wale wanaielewa lugha yao ni pana, ina maana nyingi kuliko herufi moja. Nilikueleza ina maana nyingi, herufi tu inaweza ikamaanisha vitu vingi kuliko unavyoweza kufikiri. Haleluya, haleluya. Ambapo hiyo polayadu ni ile ambayo tunasema milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu ni polayadu. Sasa polayadu Maana yake sasa kwa Kiebrania, sasa maana yake namna ilivyotafsiriwa kwa inavyosomeka kwa Kiingereza sasa inasomeka kama ulimwengu wa wafu, ulimwengu wa wafu au ardhi ya wafu, the realm of the dead, ambayo sasa hii ni sawasawa kabisa na Kigiriki. Kumbuka Biblia yako Agano la Kale imeandikwa kwa Kiebrania, lakini Biblia yako Agano Jipya imeandikwa kwa Kigiriki. Na Yesu alipokuwa duniani alikuwa hazungumzi Kigiriki. Kwa hiyo tafsiri tuliyoipata sisi pia maana yake imetafsiriwa kutoka kwenye yale Yesu aliyokuwa anayazungumza, hasa unaposoma sasa yale Yesu aliyokuwa anayasema. Yesu alikuwa anazungumza Aramaic, kuna lugha moja ilikuwa inaitwa Kiaramu. Yesu ndo alikuwa anazungumza hicho. Kwa hiyo yale aliyokuwa anayasema yalikuwa yanaandikwa kwa Kiaramu, alafu baadaye yakatafsiriwa kwa Kigiriki. Kwa Kigiriki. Kwa hiyo Yesu alikuwa azungumzi Kigiriki, ila ilitafsiriwa kwa Kigiriki, ambayo sasa hiyo ina maana sawa sawa kabisa na hiyo ya Kiebrania ambayo tumeisema, ikiwa na maana ya sasa kwenye Kiebrania kule tunasema tu the realm of the dead, ulimwengu wa wafu. Milango ya kuzimu anamaanisha ulimwengu wa wafu. Kwenye Kigiriki ambayo sasa ndio kwenye imeandikwa kwa Agano Jipya, ana maana ya ardhi ya wafu, eneo la wafu, nchi ya wafu. Kwa hiyo ukianza kuangalia haya maneno haya unakuta ni kitu kile kile tu ambacho kinazungumza, ambayo sasa ni sawa sawa na kabisa na ambacho tunakiona. Hiki ambacho nimekwambia sasa kwa Kigiriki ni sawa sawa kabisa na kile tunachokiona kwenye Ayubu ile 38 ule mstari wa 17, lakini pia kwenye ile Isaya 38 na ule mstari wa 10. Ayubu 38 mstari wa 17, Ayubu 38 ule mstari wa 17, Ayubu 38 ule mstari wa 17 anasema hivi: Je, umefunuliwa malango ya mauti? Je, umefunuliwa malango ya mauti? Au umeyaona malango ya kuzimu? Ni kile kile ambacho tulikuwa tunazungumza kule, pulai. Ni kitu kile kile. Je, umepata ufunuo wa hivyo vitu ambavyo nasema? Lakini pia tukisoma Isaya 38:10, Isaya 38, Isaya 38:10, Isaya 38 ule mstari wa 10 anasema, nalisema katika ustawi wa siku zangu, nitakwenda kuingia malango ya kuzimu. Nitakwenda kuingia malango ya kuzimu. Nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Kwa ni neno lile lile pulai hado. Kwa hiyo anaposema milango ya kuzimu haitaiweza, hamaanishi kwamba ni milango tu kama hii iliyofungwa, kwa sababu tunajua kazi ya mlango ni kulinda. Kazi ya mlango ni kulinda, sio kushambulia. Sisi tumepewa neema, tuna uwezo wa kushambulia, lakini kazi ya mlango ni kulinda. Sasa anazungumza habari ya milango ya kuzimu inayoweza kutushambulia. Sasa ukianza kupambanua na kutafsiri huu mstari, una maana kubwa zaidi ya vile unavyoweza kuona kwa picha. Anapozungumza habari ya milango ya kuzimu haitaweza, ana maana ya nchi nzima, nchi ya wafu, ambayo kwa lugha nyingine tunaita kuzimu. Kwa hiyo kuzimu ina uwezo wa kushambulia, sio pepo, sio pepo. Kuzimu ina uwezo wa kushambulia. Unapozungumza kuzimu, unazungumza serikali. Tunaenda sawa sawa? Unazungumza serikali. Ndio maana Biblia yako tunaposoma hapa ile polite, anazungumza habari ya nchi. Anaposema milango ya kuzimu haitaliweza kanisa, manake nchi ya kuzimu pamoja na serikali yake yote, au ufalme wa kuzimu na serikali yake yote haitaiweza. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha yetu huwa tunapambana na vitu hivi ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho. Na ndio maana lazima akili zetu zianze kufunguka na kuona namna ambavyo sisi tuko special, namna ambavyo Mungu ametutengeneza kwamba sisi sio watu wa kawaida. Unajua tukilala na kuamka, tukikutana na vitu tunavyoviona kwa macho, tunaaminiki kwamba vita zetu zinaishi hapo. Lakini laiti kama tungekuwa tunafunguliwa macho, tunaweza tukaona nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Mimi ninakwambia kuna wengine tungekuwa hata hatutaki kufumbua hayo macho tuone. Unajua ni rahisi sana kulia kwamba Mungu nifumbue macho nione, si ndio? Lakini ndio maana utaelewa sasa kwa nini sio kila anayeomba afunguliwe macho Mungu huwa anamfungua. Atakufungua uone vitu vingine vinavyohusu maisha yako, lakini yako mambo mengine Mungu hatakufungua uone. Kwa sababu inawezekana kabisa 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 ukafa hata kabla ya vita. Kama Mungu anaweza akamfungua mtu macho akamuona mchawi anayemroga asiye na uwezo kabisa, yaani yule ambaye Mungu anamuonyesha kwamba huyu hana issue kwako, ulishamshindaga zamani, lakini ndo anajaribu jaribu kukuroga. Kama mtu huyo mchawi ndo inakuwa prayer point yake, yaani ndio pressure inakuja, ananiroga ananiroga ananiroga, mmoja tu. Sasa vipi kwa mfano Mungu anakufungulia macho, unaona serikali ya kuzimu namna inavyokuja kukupinga. Haleluya. Ndio maana Yesu akatuambia akasema huyu hana kitu kwangu, mimi nimeimaliza kazi. Ndio maana ilimlazimu Yesu kuja, kwa sababu ilikuwa sio rahisi mtu mmoja individual kuweza kupambana na madudu kama haya. Na usifikiri ni madudu mchezo, sio mchezo. Tunacheza sana na shetani na madudu yake kwa sababu ya kile ambacho Yesu amekwisha fanya tayari kwenye maisha yetu. Lakini kama Yesu asingelifanya haya kwenye maisha yetu, hata siku moja tusingethubutu hata kuinua vinywa vyetu kumchezea shetani na serikali yake. Ni hatari. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana Yesu alisema nimeshinda kifo na mauti. Nimeshinda kifo na mauti. Kwa lugha rahisi Yesu alikuwa anasema, kwa Kiingereza alikuwa anasema I have conquered the land. I have conquered the land. I have conquered the country. The country, the land of the dead. Kwa hiyo sisi tunajuaga tu kwamba Yesu alipokufa akaenda akakutana na shetani, akamwambia lete funguo shetani, alafu akafunga akamaliza. No, it was the country, the whole country. Nchi nzima ya kuzimu ilipigwa butwaa na kifo cha Yesu. Na wakajaribu kutaka kupigana na Yesu, lakini hawakuweza. Kwa sababu sahihi tayari Yesu alikuwa na mamlaka yote ya kuweza kuwashughulikia. Ndio maana unaposoma maandiko anasema Yesu aliwabeba hawa kwa ukogo, aliwafanyisha kitu kinachoitwa gwaride. Aliwapigisha gwaride the whole country, nchi nzima yenye majemedali, yenye kila kitu, yenye silaha zote za giza. Ndio maana Yesu anasema kuanzia sasa hii nchi haina kitu kwako, mimi nimeshinda haya yote. Sasa ukishajua haya, lazima ujue namna ya kujiposition. Kama mtu wa Mungu lazima ujue namna ya kujiposition. Ile kwamba Yesu alishamaliza haimaanishi kwamba hii nchi sasa, huu ulimwengu sasa wa giza, huu ulimwengu wa wafu, haimaanishi kwamba haujaribu kukuvamia. Unajaribu kukuvamia usiku na mchana. Haleluya. Unajaribu kukuvamia usiku na mchana. Mamangu, naomba usogee hapa. Naona unaumia shingo. Ehe. Naomba usogee hapa. Nimeona namna ambavyo unajitahidi ili uone. Na mimi ndivyo nilivyo. Mimi nikitaka kumsikiliza mtu napenda nimwangalie usoni.
Haleluya. Kwa hiyo lazima ujiposition kwa ajili ya hiyo. Sasa sikiliza. Kulikuwa na haja gani Yesu kuishinda kwenda kwenye nchi ya wafu, kuishinda, kupigana na nchi ya wafu? Kulikuwa kuna haja gani? Kumbuka tunachojifunza kwenye semina tunapozungumza habari ya mauti, tunazungumza habari ya mauti tukiufananisha na umaskini, sio tukiufananisha na umaskini. Mauti ndio umaskini wenyewe. Haleluya. Umaskini ndio mauti yenyewe. Unapokuwa kwenye umaskini, uko kwenye mauti. Ndio maana Yesu alifanyika mauti ili sisi tuishi. Si ndio eh? Ukisoma ile Isaya 53 ile utaielewa vizuri sana. Ile Isaya 53 yote ukisoma tafsiri tofauti tofauti kwa wakati wako, utaelewa vizuri sana namna ambavyo Mungu anaeleza kile ambacho Yesu alifanya, Yesu alichofanyiwa. Yesu alichofanyiwa ni lisurubiwa kweli kweli. Achana na ile tunayoona wanampiga msalabani, ile kilikuwa cha mtoto. Alisurubiwa kweli kweli na nchi ya wafu, mpaka Yesu anaishinda nchi ya wafu. Ilikuwa ni pale mwisho. Lakini kabla hapo Yesu ni alisurubiwa kweli kweli, kwa sababu waliamini kwa kufanya hivyo walikuwa wanammaliza. Kwa hiyo kulikuwa na haja gani Yesu kwenda kufanya hivyo, kuwaua na kumaliza yote hayo? Ilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu siku zote ulimwengu wa wafu huwa unajitahidi kuja kutupinga sisi tulio hai. Ulimwengu wa wafu unajitahidi kuja kutupinga sisi tulio hai. Haleluya. Sasa ukielewa hilo utaona uzito kwenye ile Wakorinto wa kwanza, kama sijakosea, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza 5:26. Wakorinto wa kwanza, nimesema Wakorinto wa kwanza 15:26 eh? Wakorinto wa kwanza 15. Wakorinto wa kwanza 15:26. Anasema adui wa mwisho atakayebatilishwa. Sikiliza hii. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Anahitaja mauti sio kama tukio. Sisi kwetu mauti ni tukio. Ukimsikia mtu anasema, sikiliza, ukimsikia mtu anasema kemea roho ya mauti, au anakwambia anapambana na roho ya mauti, uwe na uhakika kwenye mind yake anapambana na tukio la kufa. Sawa eh? Lakini hapambani na kitu kilicho, yani kama kitu kilicho hai. Anapambana na tukio. Anapambana na tukio. Vunja roho ya mauti. Anachowaza ni lile tukio la kufa. Lakini ukisoma maandiko yako, Paulo anahitaja mauti as individual, anahitaja as personality, anahitaja kama mtu, anahitaja kama nafsi. Anasema adui wa mwisho, wa mwisho, sio cha mwisho, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika yote aliyoyafanya, adui atakayeendelea kujaribu kuprevail, kujaribu kuingia na kuleta uharibifu ni huyu adui anayeitwa mauti. Na moja kati ya maeneo ambayo huyu mauti, huyu adui anafanya kazi ni kuhakikisha analeta upinzani. Huyu mauti ni mpinzani. Sisi tunaposema napambana na roho ya mauti, maana yake unapambana na upinzani mkali kutoka kwenye ulimwengu wa wafu. Ndio maana nikakusemesha wakati fulani nikasema sio kila wakati unapoota ndoto unaona jeneza, maana yake kwamba utakufa kimwili. Lakini Mungu anajaribu kukuonyesha upinzani wakati mwingine. Mungu anakuonyesha upinzani unaokutana nao unatoka kwenye ulimwengu upi. Sasa unaweza ukawa unafanya mambo yako alafu yanapingwa. Ukiwa na understanding ya namna hii, unaweza ukaingia kwenye maombi yako ukakemea huu ulimwengu wa mauti Hii roho ya mauti, alafu ule upinzani ukaisha. Ulichokuwa unaona, ulikuwa unaona majeneza na nini, Mungu anakuonyesha hiki kitu ambacho unapambana nacho kinatoka wapi. Kwa hiyo ukikemea tu hiyo, unakuta kile ulichokuwa unakabiliana nacho na kupambana nacho ghafla kinaondoka kwenye maisha yako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Kwa hiyo sasa sisi tulivyopewa, hatujapewa kwenda kupigana na ulimwengu wa mauti, ulimwengu wa wafu. Sisi hatutakiwi kwenda kupigana, ni kujipa kazi na kuja kwenye ulimwengu wa wafu nipigane. Yesu alishaenda huko, tunakubaliana? Yesu alienda kwa wafu. Kuna ile sala ile inasemwa tofauti tofauti na madhehebu tofauti tofauti. Akashuka, wengine wanasema akashuka mahali pa wafu, si ndio? Ndio hiyo hiyo kwamba alienda kwenye nchi, alienda kwenye nchi ya wafu. Ni eneo la utawala la Ibilisi, kwa sababu yeye ndio yuko kwenye kifungo hicho cha mauti. Ibilisi yuko kwenye kifungo hicho, sio kwamba yeye ndo analeta tu mauti. Yeye ndo yuko kwenye hicho kifungo cha mauti. Kwa anachojaribu ni kuhakikisha kwamba anatumia hicho alichonacho kutupinga na kutuzuia. Kwa sisi kazi yetu sio kwenda tena kwenye ule ulimwengu ambao Yesu alishaenda tayari, alishamaliza. Ndio maana anasema nimeshinda kifo na mauti. Alafu kuna ile anasema kuwa wapi kushinda kwako mauti, si ndio? Kwa sababu Kristo tayari ameshashinda hilo. Sisi tunachotakiwa kujua ni kusimama imara, kwa sababu hii serikali lazima itakuja kukupinga. Unachohitaji kujua ni namna ya kusimama. Sasa mstari ule tuliosoma wa Mathayo anaposema nitalijenga kanisa langu kwako katika mwamba huu, we Petro, katika mwamba huu, na milango ya kuzimu haitaliweza. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Hebu naomba tusome tena ile mistari, alafu tuone Yesu alikuwa anamaanisha nini. Tusome hiyo mistari, hiyo Mathayo 16, ule mstari wa 10, tuanze mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Mathayo 16, 13 mpaka 17. Angalia hii ilitoka wapi? Ilitoka hapa. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe, heri wewe, heri wewe. Maana yake umebarikiwa sana. Heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba aliye mbinguni. Mstari wa 18 anamaliza anasema, ndio huu tuliosoma sasa. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa wengi, miaka mingi, wengi tulipokuwa tunasoma huu mstari tulifikiri anasema Yesu atalijenga kanisa lake kwenye msingi huu unaoitwa Petro, si ndio? Kwenye msingi huu unaoitwa Petro, yaani kwamba Petro ndo atakuwa msingi wa kanisa. Yesu alikuwa hamaanishi hicho kabisa. Yaani kama hivi ndivyo ulivyokuwa unafahamu siku zote, hili sasa na kuhakikishia kabisa. Unajua kuna mambo kwenye Biblia ambayo sisi kama kanisa hatujakubaliana. Sasa kwenye maeneo ambayo hatujakubaliana hatutumii nguvu. Sawa? Tunaacha kila mtu aende vile anavyoamini yeye. Hatutumii nguvu kumlazimisha aamini vile ninavyoona. Ila hili sasa, hili natumia nguvu kabisa.
Yaani kama uliamini hivyo kwamba alikuwa anasema kanisa lake atalijenga kwenye huu msingi ambao ni Petro, sio hivyo. Petro ni mtu tu. Kwa sababu msingi wa kanisa Yesu hajaujenga juu ya mtu yoyote. Msingi wa kanisa ni Kristo mwenyewe. Mbali na Kristo hakuna kanisa. Kanisa lolote lililojengwa kwenye msingi wa Petro, sijui wa Paulo, sijui wa nani, sijui wa mwanani, sijui wa mtume nani, wa nabii nani, hilo sio kanisa. Kanisa limejengwa kwenye msingi mmoja tu ambao ni Kristo. Sasa alichokuwa anamaanisha Yesu kwamba kwenye huu msingi sasa nitalijenga kanisa langu. Yesu alichokuwa anamaanisha kwenye hili eneo anapomwambia, anaposema juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitaiweza. Huo mwamba alikuwa sio Paulo, alikuwa sio Petro. Yesu alichokuwa anamwambia, anasema sasa sikiliza. Huu ujuzi ambao Petro sio wa kwako, ambao haujausema kwa akili zako, bali umefunuliwa na Mungu. Kwenye ujuzi huu uliofunuliwa ndio nitakaojenga kanisa langu. Kwa hiyo msingi wa kanisa uko hapa, Yesu ni nani? Yaani kile kitendo cha kujua Yesu ni nani, hapo ndipo palipo na msingi wa kanisa ambao milango ya kuzimu haitaiweza. Ndio hiki sasa ambacho tunakisoma kwenye kile kitabu cha Yohana, Yohana 17 mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3. Kwa hiyo alikuwa asemi ataujenga kwamba Petro ndio mwamba. Yesu ndio huo mwamba. Lakini anamwambia Petro kwamba msingi wa kanisa langu nitaujenga kwenye ukweli huu ambao tumetoka kusoma. Anasema na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu. Ili useme kwamba ninao uzima wa milele. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa tunaona kipengele kimoja Petro anafunuliwa kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Anasema huu ujuzi wa kujua kwamba mimi ni mwana wa Mungu ndio huu ujuzi ambao nitajenga msingi wa kanisa langu. Kanisa langu litakapokuwa na hii revelation, kwa sababu sisi hatumshindi shetani. Kumbuka nasisitizaga hivyo, hatumshindi shetani kwa sababu tuna uwezo wa kufunga sana au kwa sababu tuna uwezo wa kuomba sana. Tunamshinda shetani kwa sababu ya kile ambacho Yesu amekifanya tayari kwa ajili yetu. Pale tunapoamini na kuelewa kwa undani, tuna knowledge ya kutosha Yesu amefanya nini kwa ajili yangu. Okay. Kwa mfano, ninaumwa. Ili nitoke kwenye ugonjwa, sio swala tu la kemea kwa jina la Yesu alafu amini. Lazima uwe na ujuzi wa kutosha Yesu alifanya nini na magonjwa. Hiyo knowledge ikija tu ndani yako kwamba okay, Yesu kwa kupigwa kwake alipigwa ili mimi niwe mzima. Hiyo knowledge ikikaa ndani yako kwa kweli, hakuna ugonjwa utakao kusumbua. Niamini ninachosema. Hata ukija hautakaa, kwa sababu utakutana na huo, umejengwa kwenye huo mwamba, umejengwa kwenye huo mwamba wa huo ukweli. Kwa hiyo upinzani mwingi tunaokutana nao kwenye maisha yetu, namna ya kushinda, tunaushinda pale tunapokuwa na knowledge sahihi ya Yesu ni nani, Mungu ni nani, sisi ni akina nani. Hilo tu. Yesu ni nani, Mungu ni nani, sisi ni akina nani, au wewe ni nani, au mimi ni nani. Hapo ndipo tunapokuwa na uwezo wa kushinda na zaidi ya kushinda.
Kumbuka kazi ya huu ulimwengu wa mauti, wa wafu. Huu ulimwengu wa wafu wenyewe unachotafuta ni kitu kimoja, unatafuta kumiliki na kutawala. Ndicho unachotafuta. Ndio maana Yesu anatufundisha tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kupinga huo ulimwengu, kumpinga adui na ulimwengu wake huu. Anatumia hila nyingi. Huu ulimwengu unatumia hila nyingi sana kuhakikisha kwamba unatuzuia. Kwa unakuja kwa lengo la kutafuta kutawala na kumiliki. Tusome Warumi 5 mstari wa 17, alafu andika Warumi 6 mstari wa 9. Kama una mahali pa kuandika sasa, haya ndo yamepotea hivyo. Yaani ndo yameenda hivyo. Warumi 5 mstari wa 17 na Warumi 6 mstari wa 9. Alafu andika Warumi 7 ule mstari wa 10. Warumi 7 ule mstari wa 10. Alafu andika Warumi 8 ule mstari wa 6. Warumi 8 mstari wa 6. Warumi 5:17. Warumi 5:17 anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala. Mauti ilifanyeje? Kwa hiyo mauti inachotafuta ni inatafuta kutawala, si ndio? Kwa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa ni vita ya kutawala, ni vita ya kumiliki. Kwa huu ulimwengu wa wafu mara nyingi sana unajidhihirisha pale ambapo unataka kutawala na unataka kumiliki. Hapo ndipo unaweza ukaona uhalisia wake zaidi kuliko kawaida, kwa sababu wenyewe unakuja kwa lengo la kutaka kutawala. Ulikuja kupitia mtu mmoja ukashinda, ukatawala ulimwengu mzima. Yesu amekuja, ameunyang'anya utawala, ameturudishia sisi. Alafu Biblia inatuambia huyu adui ataendelea kuwepo na ndio atakayekuwa adui wa mwisho kabisa kubatilishwa. Yaani mpaka mnaondoka duniani, huyu ndio adui ambaye atakuwa wa mwisho kabisa kubatilishwa. Sio kwamba Yesu hajashinda kifo na mauti, lakini ndio adui ambaye atakuwa anaendelea kutafuta kutawala mtu mmoja mmoja, kwa sababu huyu mtu labda hajajua vizuri kuhusiana na huyu Mungu, hajajua vizuri Mungu anavyofanya. Kwa hivyo ile Warumi 6:9, Warumi 6:9 anasema, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu, akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Unaona, mauti inachotafuta ni kutawala. Kwa hiyo ukiwa na familia, mauti inachotaka ni kutawala familia. Na ukianza kuchimba kuona namna ambavyo mauti inafanya ili kutawala familia, ili kutawala ndoa, ndio maana huwa tunasemaga ndoa nyingi zinakufa. Zinakufaje? Zinakufaje? Kwa sababu ndoa ni kitu hai, na moja ya kitu ambacho kina fight ni hii mauti, kwa sababu yenyewe inachofanya ni inatafuta kutawala. 7:10, 7:10, 7:10, Warumi 7 ule mstari wa 10 anasema, nikaona ile amri iletayo uzima. Sikiliza, nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti, ilileta mauti. Sasa huyu anayezungumza ni Paulo, na anazungumza kwenye Agano Jipya. Paulo alichokuwa anajaribu kutuonyesha hapa ni vita aliyokuwa anapigana na kile alichokuwa anakabiliana nacho. Ni nini alichokuwa anakabiliana nacho? Yaani anakiona kwa macho, sio kwamba imenishinda. Sikiliza anachosema, nikaona, sio kwamba nikashindwa. Yaani the way ninavyozidi kufight, nikaona kwamba mimi ninachoangalia ni uzima, na ninapojaribu kuangalia uzima ninaona mauti iko faster kutaka kutawala.
Iko mbio na nguvu kutaka kutawala. Kwa hiyo Biblia inaendelea kutufundisha sisi namna ya kusimama. Kwa Warumi, tukimalizia ile Warumi, tayari tumeshasoma Warumi 8:6. Warumi 8:6 anasema hivi. Warumi 8:6 anasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, na nia ya mauti sasa ni mwili. Target ya mauti ni mwili. Target ya mauti ni mwili. Na kwa nini ina target kwenye mwili? Anasema ni mwili, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa nini ina target mwili? Kwa sababu ndo eneo dhaifu. Yaani kwa binadamu eneo dhaifu kuliko maeneo yote ni eneo lake la mwili. Hapo ndipo ambapo hili dude linapo target. Akitaka kukupinga kwenye chochote unachotaka kufanya, eneo la kwanza ambalo atakuja huyu jamaa ni kwenye mwili. Ni kwenye mwili. Kwa sababu mwili una udhaifu wake. Mwili una milango ya fahamu mitano. Unapata taarifa zake kutoka kwenye hiyo milango mitano. Na hiyo milango yote mitano inazungumza uhalisia. Yaani vitu vinavyoweza kuonekana kwa macho, kuona, kuhisi, kugusa, kunusa, si ndio watu wa Mungu eh? Kwa hiyo mwili wenyewe huwa hauendagi kwa imani hata siku moja. Kinachoenenda kwa imani ni roho yako. Sasa mauti inapenda sana kwenye mwili kwa sababu ni rahisi sana kudeal na mwili na kushughulikia mwili, kwa sababu mwili hauhitaji imani. Yaani wenyewe mwili unachoona ndicho unachokitesa mwili. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, kupingwa, kuzuiwa kwenye yale unayotaka kuyafanya ni jambo ambalo huwezi kulikwepa. Lakini unaweza kukwepa, unaweza ukapinga, unaweza ukavunja ukiamua na ukiwa na ufahamu sahihi. Ndio kile ambacho Yesu anamwambia Petro, kwenye mwamba huu wa ujuzi huu ulioupata, huu ulimwengu hautakuweza. Kwa hiyo namna ya kupingana na kupigana na huu ulimwengu ni kwa knowledge tunayoipata, ujuzi, ufahamu. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo nitaendelea kukuonyesha sasa aina ya ujuzi unaotakiwa kuwa nao ili kukabiliana na upinzani unaokutana nao. Yaani kila nikitaka kufanya hii nakutana na upinzani mkubwa sana. Kila nikitaka kufanya hii nakutana na upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo tutaona kwa siku chache zilizopita, ni kuonyeshe sasa ujuzi unaotakiwa kuwa nao ili kiwezekana kupunguza sana au kuondoa kabisa huo upinzani unaokutana nao unaokuzuia kwenye mambo mengi. Naomba usimame. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Weka mikono yako miwili juu, sema haya maneno. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu siku ya leo umeibariki. Unavyosema kuhusu siku ya leo ndivyo nilivyo mimi. Maana ninajua umesema mafanikio, umesema baraka juu ya siku ya leo, na mimi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo niingiapo na nitokapo, ninajua ninashinda na zaidi ya katika wewe unitiaye. Amen. Kwa dakika mbili tu za ukweli, njoo. Kwa dakika mbili za ukweli atatuongoza kwenye maombi. Tuongoza kwenye maombi. Sasa nitumie lugha tuliyoizoea. Nitumie lugha tuliyoizoea. Tunaenda kukabili hii milango, sawa eh? Tunaenda kukabili hii milango ya kuzimu au milango ya mauti ambayo inang'ang'ana kukupinga kwenye siku yako ya leo. Kwa sababu hata leo tu kuna upinzani kinyume na wewe.
Kwa hiyo tunaenda kuiambia hiyo mlango leo kwamba haitashinda. Haleluya. Kwa hiyo unasema kutoka ndani ya moyo wako, dakika mbili tu, dakika mbili za ukweli. Karibu twende.
Amina. Twende kwenye maombi, kila mmoja tamka. Twende kwenye maombi. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu uliye hai. Uinuliwe utukuzwe. Uinuliwe utukuzwe. Asante kwa ajili ya neema hii. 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 Asante kwa ajili ya ufahamu. Asante kwa ajili ya ujuzi huu ambao Mungu umeachilia katikati yetu asubuhi ya leo. Ninalitukuza na kulibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sasa katika jina la Yesu, malango ya giza, malango ya kuzimu, ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, kila mipango yao, kila makusudi yenu hayatatushinda tena, hayatatuweza tena kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima, ninatamka baraka, ninatamka kuinuliwa. Hayatatupinga tena, hayatatupinga tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu zote, wala mipango malango ya giza hayatatushinda tena, hayatatupinga tena, kwenye biashara, kwenye kazi zetu, kwenye maisha yetu, kwenye ndoa, kwenye familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunatangaza rasmi ushindi, tunatangaza rasmi ushindi, tunatangaza rasmi ushindi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu, kila eneo, kila mahali, kila eneo, kila mahali, uwepo wako Roho Mtakatifu, tunashinda, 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 tunashinda kwa jina la Yesu, tunashinda. Mauti hautatushinda tena kwa jina la Yesu, tunashinda, tunashinda kila eneo, kila mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vitu vilivyokufa havitakufa tena. Wewe mauti huna nguvu, mauti hutuwezi tena, mauti hutuwezi tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, hiyo damu yako ya thamani inanena mema, inanena mema, maana tumejua inanena uzima kwetu, inanena baraka kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwema. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya utukufu wako, ni katika jina la Yesu utukuzwe.
Baba yetu Mungu, tunakushukuru kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu jina lako lipitalo majina yote limetuwezesha haya, nasi tunasihi neema yako tena. E Mungu, tupe fadhili na neema, tuangazie nuru za uso wako na kutufadhili na kutupa amani. Mungu wetu na Baba yetu, tutakapokutana tena jioni ya leo kwenye semina, kwenye malango haya, Bwana Yesu, tutakapodeal hasa na huu ulimwengu, tutakapodeal na hii ardhi ya wafu iliyofisha maisha yetu kwa kiwango kikubwa sana. Asante kwa sababu tunao uzima sasa. Asante kwa sababu tumebarikiwa. Sasa Baba, ninakuomba takabali sadaka ya mtumishi wako huyu, uibariki kwa utukufu wa jina la Yesu. Anapokutolea kwa imani, kutane naye na nia yake, Mungu ukaione kwamba anakupenda, kwamba anakutumikia. Na hakuna aliyekutumikia Mungu ambaye wewe hukumrudishia maradufu. Mrudishie maradufu sasa mtumishi wako kwa utukufu wa jina la Yesu. Tumeomba na kushukuru na kubariki. Amebarikiwa alipoingia, anatoka akiwa amebarikiwa maradufu katika jina la Yesu. Amen.